Thank you. Leo nimekuja niambie ndugu zetu wa Kikuyu ukweli. Ukweli ni kwamba miaka hii mitano, miaka 10 ya presidency ya Uhuru Muigai Kenyatta, ile infrastructure ameleta Central Kenya, including ingine anafanya usiku. Kwa nataka watu wake hata wengine wasijue vile anafanya, because ni mtoto wenu. Mau Mau Roads, sijui nini ingine, zile pesa mkiangalia ambazo Uhuru ameweka Central Kenya akiwa president wa nchi hii, Kenya ingine ikijua itakuwa na wivu. Lakini ajabu, wenyewe wanasema hawamutaki. Nataka mjue hiyo ndio message ya Wakenya. Mimi mnajua sijui kuongea urongo. Mimi siongee urongo. Inasemekana nyinyi ni watu wa Ruto. Inasemekana wazi. Abubangwingwi. Mnajipanga. Lakini mmepangwa tayari. Niko hapa niongee ukweli. Mnajua mimi nilimshikilia mzee Kibaki. Nchi ilikuwa imeharibika. Ni kweli si ni kweli? Watu wangapi waliuragwa huko? Walikufa hawakukufa? Mimi sidhani. Unajua fika wakati mmoja, mimi ni Mkristo, mnajua hivyo. Naamini Yesu kabisa. Na sio kama yeye, I will not even be here. Sasa watu wa Murang'a, watu wa Ithanga na kwingineko, Murang'a yenu hii. Hii sauti tunasikia Kenya nzima. Nikamshikilia mzee Kibaki, nchi ilikuwa imeenda. Nikasema afadhali Kenya iwepo, mimi Kalonzo niwe whatever. Mimi nikishikilia Kibaki miaka 5, tukajaribu, nchi ikawa na amani. Hata ndugu Raila akaingia huko, tukashikamana. Inasemekana uchumi wa Kenya ulikuwa marudufu ikafika hata 8%. 8%. Lakini Jubilee wakashikilia, na nasikia wengine wakisema mambo yao, kina Moses Kuria rafiki yangu, nasema vile walituibia mimi na Raila. Yaani wanasema wazi. Nawashukuru. Lakini hiyo yaliyopita lazima tuyagange sasa yalivyo, na ndio imekuja leo hapa watu wa Murang'a Gatanga constituency. Niambie Kibaki, mzee Kibaki, apologize to your country. Mimi nikiwa vice president wake, nimwambie aombe msamaha wa Kenya, na mimi ni vice president. Jambo la busara na heshima ambayo ni desturi ya demokrasia duniani kote. Nikitaka kumkashifu Rais Kibaki, kama ningetaka, ningesimama kando na jiuzulu kama makamu wa rais wa Kenya, alafu naweza kumkashifu. Sasa tunavyozungumza, Deputy President wa Kenya ni William Ruto, President ni Uhuru Kenyatta. Sidhani kama kuna president mwingine dunia nzima kama Uhuru Kenyatta. Hakuna ambaye anakashifiwa, anawekwa aibu, anatolewa suruali na mdogo wake, anakuwa uchi na anashikilia hapo. Kama tunataka demokrasia, siku ambayo my friend Ruto alikubali kuwa mbeba bendera wa chama cha UDA, na yeye sasa hivi ni deputy president wa Jubilee. Jambo la busara la kidemokrasia ni kusema the next sentence angesema nimekubali bendera ya UDA, na in order to have proper conduct of the coming election na jiuzulu kama makamu wa rais wa Uhuru. Na huku unajiandaa kupeana mamlaka. Nimekuja tuongee na Wakikuyu. Mimi nilisema kwa sababu ya Kenya hii nitamuunga mkono ndugu yangu Raila mara ya tatu. Mara ya tatu.
Kwa sababu lazima watu viongozi wajue unaweza nchi ni lazima iwe ina maana kushinda wewe mwenyewe. Na nikasema nitaenda kila kona ya Kenya nimuitishe kura. Bwana, unaona hapa wengine ni ubinafsi mtupu, propaganda ya kuweka kasumba akili za watoto wetu. Kasumba so ya kisiasa. Yaani kasumba ya kisiasa. Na badala ya wazazi wao waambie vijana, jameni tufikirie tena. Ndio nimekuja leo watu wa Murang'a, Central Kenya, niwaambie mimi ni Kalonzo yule yule, sibadiliki. Nilimchunga Kibaki, nasema naomba sasa tumsaidie huyu Raila. Na kama upendi Raila na unasikia Kalonzo ako huko ndani, basi pigia huyu Raila kura, kwa sababu Kalonzo ako pale. I've come to reason with you, my brothers and my sisters. Rudisheni mafikira yenu. Angalieni Kenya, angazieni Kenya, msiangazie watu binafsi. Ndio mimi nikaamua nitamsaidia ndugu yangu Uhuru, liwe liwalo, come rain or shine, in order to give this country a proper legacy. Proper legacy. Jana uamuzi wa mahakama umetoka, BBI kama ingepitishwa ile 2020 Constitutional Amendment Bill, tungejiandaa tukimaliza uchaguzi, mapenzi ya Mungu yakiwepo, tukapeleka kwa referendum. Nataka Wakenya wajue yaliyofanyika jana, hata kama haikufanyika, uchaguzi wa mwezi wa 8 utaendelea, hakutakuwa na kura ya maoni, na hiyo maneno itarudiwa tena, because majaji wameonyesha, mimi nikiwa senior counsel, na I give them my congratulations. They did their best. Mambo yalikuwa na better basic structure. Hata jaji mwenyewe anasema hii mambo ya basic structure, watoto watazaliwa na kuitwa tu basic structure. Watu wa matatu ndio wanajua hiyo. Ni mambo ya sheria. Hiyo wakabomoa, wakaonyesha msimamo. Chief Justice Martha Koome. Nilisikiliza the whole message. Wakasema IEBC walikuwa na quorum ya kutosha. Kwa hivyo uamuzi wao wasema public participation ilikuwepo, ijapokuwa ile ya 70 constituency wakasema hiyo, lakini ingine public participation ilikuwepo. Alafu uamuzi wa maana zaidi, uwezi wewe hata kama ni mwanasheria ametoka law school juzi, huwezi kukubali president ambaye ako mamlakani atashtakiwe kwa vitendo ambavyo amefanya akiwa rais wa jamhuri. Haiwezekani, it doesn't happen. Na mimi nitazungumza mpaka yule mfupi au mrefu. Nitaenda kila mahali. Kesho nadhani nitaenda West Pokot nikaongee na hawa. Lakini watu wa Mount Kenya, I'm here to tell you kwa unyenyekevu, ndamuthaitha. Ndamuthaitha keri. Kairi ama ni keri? Keri, keri ni ndamuthaitha. Rudisheni chini roho zenu, muokoe Kenya.